Seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago, ambaye anahusishwa na sakata ya ufadhili wa masomo ya Finland, mnamo tarehe 29 Agosti alasiri ameweza kuvunja ukimya wake akitangaza msimamo wake kuhusu mazungumzo yanayoendelea ya pande mbili yake Ruto na Raila. Kama ilivyowasilishwa na ripoti iliyoangaziwa kwenye gazeti la The Star Kenya, seneta huyo aliyezungumza waziwazi amefichua kwamba mazungumzo hayo yanafaa kulenga kuwalipa Wakenya waliopoteza maisha na mali zao wakati wa maandamano makubwa yaliyoandaliwa na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Kulingana naye, pesa hizo zinafaa kuondolewa kutoka kwa vyama vya kisiasa vilivyoshiriki kuhujumu serikali ya Kenya Kwanza. Nikimnukuu gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago anasema mazungumzo ya pande mbili yanafaa kujadili fidia ya maisha na mali iliyoshuhudiwa wakati wa maandamano makubwa ya Azimio la Umoja. Gazeti la The Star Kenya lilionekana likiandika, "Ninapendekeza fedha za kufidia zitolewe kutoka kwa vyama vya siasa vilivyohusika katika maandamano makubwa," Mandago alisema. Hata hivyo, kama unavyotazama kwenye skrini yako, gazeti la tuko.co.ke, Uasin Gishu Governor Jackson Mandago says bipartisan talks should discuss the compensation of lives and property witnessed during Azimio la Umoja led mass protest. I propose that the funds to compensate should be sourced from political parties that were involved in the mass protest. Hata hivyo, kauli yake hii inajiri kufuatia hoja ambayo kwa sasa inajadiliwa katika bunge la kitaifa, huku bunge hilo likitarajiwa kuidhinisha katiba ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa ambayo inadokezwa kusaidia katika kuunda ofisi ya kiongozi rasmi wa upinzani miongoni mwa mambo mengine. Hata hivyo, ikumbukwe kuwa Mandago bado hajawalipa fidia waathiriwa wa ulaghai wa masomo ya Finland licha ya agizo kutoka kwa Rais William Ruto. Mtazamaji, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kwa utendeti na kwa undani zaidi kila siku.